Bana, hujambo ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, karibu katika ulimwengu wa burudani. Na leo yes of course tuko kwenye upande wa burudani sana sana. Zile tuzo za AFRIMA zimetangazwa rasmi, yani wale nominees washatajwa, watu ambao wanawania tuzo hizo tayari wameshaorodheshwa. Tanzania tumeibuka vema sana na tunahitaji pongezi kubwa. Kuna usemi ambao wanasema mara nyingi kila mtu huvuna kila anachokipanda, hususan katika mazingira ama upande mzima wa kazi yoyote unayoifanya. Siku zote ukifanya jema na mema pia hukukaribia na kukusogelea pale ulipo, lakini pia ukizingua katika kazi vivyo hivyo utavuna uzinguzi wako. Sasa baadhi ya wasanii nchini Tanzania of course wametuwakilisha vema sana na wameng'aa vizuri mno katika tuzo hizo. Wasanii hao tunajua kabisa ni ile ile top 10 ambayo inajulikana almost karibia kila media lazima iwataje, kila media lazima iwazungumzie. Hongera kubwa sana zinaenda kwa Diamond Platnumz, Rosa Ree Official, Nandy Official, Ali Kiba, Ali Salehe Kiba, King Kiba mwenyewe kutoka Kings Music, lakini pia kuna Rayvanny kutoka WCB, lakini pia mmiliki wa Next Level Music kutoka kwa Official Zuchu chini ya WCB, Darasa CMG mwenyewe Harmonize kama kawaida kutoka Konde Gang, Konde Boy himself, Director Kenny, lakini pia kuna Lizer Classic, na hao ni baadhi ya watu ambao wametajwa kwenye tuzo za AFRIMA Awards mwaka 2021. Sasa mara baada ya listi hiyo, maana akina Burna Boy wameshahusika na vita mpya inaweza kuibuka Diamond pamoja na Burna Boy. Sasa baada ya vita hiyo, Harmonize katia neno lake. Ni neno gani Harmonize kalizungumzia na amewatisha kwa namna gani AFRIMA? Kaja na bonge moja la surprise na amesema kwa sasa wajipange hao wakubwa ambao watu wengi wanawatolea macho. Ni issue gani kaizungumzia Harmonize? Ungana nami katika hii video sambamba tutakayoenda pamoja mwanzo mpaka mwisho nikikujuza nominees wote walioko katika tuzo hiyo ya AFRIMA kutoka Tanzania lakini na nje ya Tanzania. Bado pia nitakujuza kwa hiyo kitu ambayo Harmonize amepanga kuja nayo kabla ya tuzo hizo. Lakini pia jambo la msingi na la kulifanya, usisahau kuungana nasi kwenye familia ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele ili kupata kila update pindi tu inapopandishwa hewani. Tunajali na tunathamini uwepo wako katika YouTube channel yetu. Anyway, kama nilivyokujuliza hapo awali, kuelekea kile kilele cha utoaji wa tuzo za All African Music Awards 2021, yani AFRIMA 2021, ni AFRIMA 2021 zitakazofanyika nchini Ghana. Hii ni orodha ya majina ya wasanii na wanamuziki ambao wanawania tuzo hizo katika kipengele cha msanii bora wa Afrika wa mwaka. Sasa hii ni kwa upande tu ya msanii bora wa mwaka. Kuna listi kidogo hapa nikupitishe, then ufahamu kabisa ni watu gani ambao tunaenda kupambana nao. Kuna huyu anaitwa Aya Nakamura kutoka Mali, kuna Black Diamond huyu kutoka South Africa, muuni mmoja mjanja wa mapiano ni hatari, anabonda mapiano mpaka sopo wa huyu jamaa. Lakini kuna Burna Boy kutoka Nigeria, pia tuna Davido kutoka Nigeria, tuna Diamond Platnumz kutoka Tanzania, tuna Fally Ipupa kutoka Democratic Republic of Congo, yani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Lakini pia tuna Focalistic kutoka Afrika ya Kusini, huyu pia naye ni mkali mmoja matata wa mapiano. Lakini tuna Mac Diz, huyu ni wa South Africa. Pia kuna MHD kutoka Guinea, tuna Omah Lay kutoka Nigeria, tuna Wizkid kutoka Nigeria. Ukitizama hii orodha hapa ya msanii bora wa mwaka utagundua Tanzania tumewakilishwa na msanii mmoja tu, Diamond Platnumz, lakini wenzetu South Africa wana watu karibia watatu hapa, huku Nigeria wao wakiwa na wawakilishi wanne, yani Omah Lay, Wizkid, bwana Davido pamoja na Burna Boy. Lakini pia Mali wao wana mtu mmoja, huku Guinea wakiwa na mtu mmoja na DRC pia nao wakiwa na Fally Ipupa peke yake. Kwa utakuja kugundua kwamba ni kwa kiwango gani wenzetu wametuacha mbali kidogo katika kategori hiyo. Lakini pia sasa kuna wasanii wa kike ambao kutoka Bongo nao wameibuka kimasomaso, wametuwakilisha vema sana. Wasanii hao kutoka Afrika Mashariki, lakini pia waliotuwakilisha vema Tanzania tuna Rosa Ree, rapa mmoja matata, tuna Nandy, lakini pia tuna Zuchu kutoka WCB. Sasa kutoka katika kipengele cha msanii bora wa kike kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, hapa hii tuzo inarudi nyumbani. Amini kwamba mimi nakwambia hii tuzo tunarudi nayo nyumbani kabisa. Wanamuziki watatu kutoka nchini Tanzania wamepenya katika listi hiyo, huku tukiwa na Rosa Ree, tukiwa na Zuchu pamoja na Nandy ambao wameingia katika orodha kubwa ya kategori nyingine mbalimbali mbali, ambazo mbali na kuwa msanii bora kuwania tuzo ya msanii bora wa kike kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, bado pia wameingia katika kategori mbalimbali. Sasa bwana, wasanii wengine ambao wapo katika kategori hizo kuna Afri, lakini pia kuna I am an African Girl kutoka Uganda. Hii ni ngoma ambayo inagombaniwa ama ni ngoma ya msanii huyo kutoka hapo, nyimbo bora ya mwaka. Kuna Karun I Know kutoka, huyu ni msanii kutoka Kenya. Kuna Mary Zerabrak, nyimbo inaitwa Lies, inatoka Eritrea. Lakini kuna Nandy ameingia na ngoma yake kali inaitwa Nimekuzoea, hii ni kutoka Tanzania. Wakati Nikita Kering yeye ameingia na ngoma yake inaitwa X, huyu ni msanii kutoka Kenya. Bado Rema Namakula yuko na DJ Haran pamoja na Chike, ngoma inaitwa Loco, huyu ni jamaa wa Uganda. Rosa Ree ameingia na ngoma inaitwa That Girl, huyu anatoka Tanzania. Spice Diana na ngoma inaitwa Body, huyu ni raia wa Uganda. Lakini kuna Senia, ngoma inaitwa Low Key kutoka Kenya, na Sukari kutoka kwa Zuchu, huyu ni Mtanzania. Lakini pia mbali na kutajwa katika kipengele kimoja cha msanii bora wa kike kutoka Afrika Mashariki, mwanamuziki Nandy, Zuchu na kila mmoja wetu ametajwa katika kipengele tofauti tofauti, kama vile kipengele cha Breakout Artist of the Year, yani msanii ambaye amevunja rekodi kibao kwa mwaka, yani msanii aliyesikilizwa zaidi kwa mwaka kupitia ngoma yake ya Sukari. Lakini pia kuna Best African Collaboration ya Official Nandy ambao amemshirikisha Joy Boy Official kwenye nyimbo inaitwa Number One. Huku rapa Rosa Ree yeye akitajwa katika vipengele viwili zaidi, Best Artist Duo or Group in African Hip Hop, yuko Rosa Ree, kuna Satan, lakini pia kuna Best Artist in African in Reggae, Ragga and Dancehall, pia Rosa Ree amechukua hicho kitu kupitia wimbo wake wa That Girl. So ni ukiangalia ni achievement kubwa sana ambavyo Tanzania tumezidi kung'aa, na of course tumeng'aa sana sana, so kitoto tumeng'aa mno, na sio siri, of course ni miongoni mwa vitu ambavyo tunatakiwa kujivunia sana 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 sana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo of course inaonyesha dhahiri kwamba muziki wetu unakuwa na muziki wetu unaenda mbali sana. So ukiangalia listi nzima ya iliyoachwa hapo ya AFRIMA Awards ni miongoni mwa listi kubwa sana ambayo of course kwa namna moja ama nyingine imefanya Watanzania tuibuke kifua mbele of course, na tuna haki ya kuibuka kifua mbele kwa sababu hii listi bana, so ya kitoto, hii listi so ndogo, lakini pia kuwasilishwa na wasanii zaidi ya watano ni jambo la kujivunia sana, kwa sababu kwa haraka haraka tu wasanii ambao wameshazama, tuna Diamond Platnumz, tuna Rosa Ree, tuna Harmonize, tuna Alikiba, tuna Nandy, lakini tuna Zuchu. Hapo tu tayari tuna wasanii sita ambao wanatuwakilisha katika kategori tofauti tofauti. Sasa Harmonize ameamua kufunguka na kutuchana live kwamba muda mwingi alikuwa anashindwa ama hapewi nafasi katika nominees kubwa kubwa kwa sababu hakuwa na kitu chochote ambacho kinamtambulisha duniani. Sasa ameamua kuja na albamu ambayo kaitangaza kwamba mwezi wa 10, yani Oktoba, rasmi anaachia albamu yake ya High School. Kwa nini imeitwa hivyo? Anasema yeye anaamini kwamba ni teacher kwa katika hiyo album anajaribu kudhihirisha kwamba ni zaidi ya somo ambalo anawapatia Watu wengine hususan wanamuziki wanaokuja, lakini pia na hata waliowakuta kwenye game. So Harmonize pia matarajio yake makubwa zaidi, ukiangalia ni miongoni mwa wasanii ambao wamechipukia na nguvu ya kazi inamlipa kwa sasa. Kama tulivyosema, always unavuna kile unachokipanda. So shout out kwa wasanii wote ambao wamekuwa nominees, lakini pia sisi kama Hatua TV tunakuhamasisha wewe Mtanzania kumpigia kura msanii wako yoyote ambaye unaamini anaweza katuwasilisha vema, atakuwakilisha vema huko. Tuwaangushe wa Nigeria safari hii, wa South Africa wasitukimbize mpaka basi. Asante kwa kuungana nami katika hii video. Updates mbalimbali zitakujia na dirisha la kwanza kupiga kura itakapofunguliwa, basi pia tutakuja kukusanua hapa hapa Hatua TV. Usisahau tu kusubscribe, kulike pamoja na kuacha comment yako ya pongezi kwa wasanii hao, lakini pia nasi tutajibu ujumbe wako moja kwa moja. Usisahau kwamba Hatua TV with you everywhere.